I want you to watch this carefully. Watch it carefully. After that, I will tell you what it's all about. Watch it.
Structure and the overall demographic outlay of residents in the county. For example, under Section 114 of the County Government Act, a development decision of this magnitude would not go anywhere without the full and satisfactory involvement of the affected counties, first preceded by public hearing in those counties. Leasing agreements like forced marriage has not considered.
I come from Vihiga County, the Senate of Vihiga County, and in Vihiga we don't grow sugar. But I have come here in solidarity with the leaders of the other counties in the region, Busia County, Bungoma County, and Kakamega County that grow sugar. And I want to say that what we are witnessing now is what we call a hostile takeover of Nzoia Sugar Company. This time facilitated by Kenya government.
In the first video, I think you can see Raila's blood sister, Ruth, among the Kisumu MPs who are making the statement that they will not allow the Chemelil Sugar Company that is in Kisumu and others to be taken away in an opaque manner by Ruto. And if he does, there will be a civil action from the farmers and they will join them. The second one, that is Kisumu. The second one is leaders from Western Kenya, and especially even those from ODM, saying the same thing, that they will not allow a takeover of the sugar company, the Nzoia Sugar Company, from Ruto. And they are specific, it is Ruto who is taking it and selling in an opaque manner. Yani, ni kama kuiba wanaiba. I told you, Sifuna does not talk his own language. He talks Raila's language. Ruto is one term. Anaenda nyumbani, nobody will support Ruto. Those are the MPs from Kisumu. You have seen them. Hapa hujaona akina Karuma wenye wanarusha mdomo. You have not seen them there. Though that is Western Kenya saying enough is enough of this regime. And all of them, I'm telling you, you think even Raila's sister can go there without the permission from Raila himself to go and say those things about Kasongo's regime? I'm telling you, in fact, nowadays we are wasting our time saying that Ruto is one-term president. This guy, nobody want to see him. Yani, una imagine mtu anatumia 2.3 billion ya facelift ya ofisi where there is no money for the KCSE students. Hakuna, but 2.3 billion ya facelift. I agree with him when he comes and say he's not a mad person. I agree with him completely because Kenyans don't know what to believe of him anymore. Then nimeona video ingine ya wale watu walikuwa wanatuambia sijui 10 bila break ya huyu jamaa wa Gatundu North, sijui hata kama yeye atairudi, venye alikuwa anaongelesha watu vibaya akisema Ruto Minister of Roads Chirchir hates Kikuyu so much. Anasema hivyo yeye mwenyewe, na anasema anahurumia Ruto sana sana kwa sababu wamejaribu kuuza yeye, hakuna mtu anaweza nunua hiyo ujinga. Watch it.
Nahurumia Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu wanadanganywa wakiwa State House ati contractors wamerudi kwa site, na ni uongo, hawajarudi hapa Gatundu North. Wamerudi ama hawajarudi? Tumedanganywa na waziri wa barabara ati hii barabara ya kutoka Thika kwenda Magumu inaisha wakati wote kutoka sasa. Na ye contractor amechukua matrakta na ameenda. Sasa barabara haijengwi, haina contractor, haijamalizika, haijafika hata nusu, na rais alitoa amri akasema hiyo barabara iishe. Wananchi wamekasirika sana kwa sababu wanasema afadhali tungebaki na waziri wa barabara wa Murkomen ambaye alikuwa amejenga hii barabara kutoka Thika mpaka Kamwangi, lakini huyu yuko saa hii, nasikia inasemekana anachukia Wakikuyu. Na hata kama unachukia Wakikuyu, Waziri Chirchir, lazima utujengee barabara hii ya kutoka Thika kwenda Magumu na hii ya Mau Mau Road, kwa sababu watu wetu wanaathirika sana. Watoto wetu na wamama wanazalia